Na kwingineko, wafanyibiashara katika soko la Chepkube eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma wanalalamikia ukosefu wa nafasi ya kuuzia bidhaa zao kama vile nguo, mboga, nyanya, matunda na aina zote za samaki licha ya kuchangia kutoa sehemu kubwa ya ushuru. Kulingana na Metrin Ambani, mfanyibiashara wa nguo, analalamikia ukosefu wa sehemu maalum ya kuhifadhi bidhaa zao haswa msimu huu wa mvua. Mwenyekiti wa soko hilo Bernard Makokha ametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kuweka wazi jinsi inavyoendeleza miradi ya kuwalinda wafanyibiashara. Hata hivyo, wafanyibiashara hao wamepongeza serikali kwa soko hilo ila wanaomba ipanuliwe.
Space penye tunaweza anika samaki, alafu tunaweka space penye at least tunaanika nini, omena. Ombi yangu kwa serikali, naomba serikali kama inaweza tuextendia hii soko, at least tuwe na mpangilio mwema.
Lakini soko penye tuliwekwa ni kidogo sana. Saa hii vile tuko hivi, tuko wenyeji, wenyewe kwa wenyewe, tushakuwa kama familia. Mtu hawezi toka nje akakuja kuuza hapa. Soko ni kidogo sana, hata njia ya kupitika tu customers kama wamesimama wawili watatu wanasukumana, hakuna vile mtu anaweza chagua hata nguo kwa amani. Hii soko tulikuwa tunaomba serikali kama ingeweza at least ipanue hii soko, tukue mchanganyiko, watu watoke nje wakikuja. Pia sisi ili tukienda, for example, sisi tunaenda Webuye, tunakutana watu wa milimani, wa wapi, Webuye, Malaba, lakini hapa kwetu hakuna mtu anaweza toka nje akakuja kuuza hapa. Kuja kuchagua kama hii nguo, mvua ikianza anatoroka, anaenda. Umejua tukiwa na kashedi kama kamefunika juu, at least customer atasimama na achague nguo. Hakuna vile nguo zetu zitanyeshewa ama tutachomwa na jua sana, lakini hiyo serikali tunang'ang'ana na hii maisha sana. Umejua nje kweli tuko kwa barabara, lakini at least ilikuwa inapitika main, mtu anaweza toka.
Ni Bernard Makokha ambaye ni mwenyekiti wa soko ya Chepkube. Mzuri ya kusaidia watu ya Bungoma wakae vizuri, wasikuwe na mambo ya kusumbua wanasiasa kwa mambo ya kusema sijui ati bursary ambayo haipatikani sijui nini. Hizo vitu sisi kama tungepata nafasi ya kufanyia kazi kwa njia mzuri, mahali penye pako vizuri, sisi tungefanya kazi kwa njia mzuri na tujitegemee, na hata tungesaidia watu wengine wa kutoka makaunti zingine hata na nchi za nje wakuje wafanyie hapa biashara, na hiyo yote itakuwa ni faida kwa serikali yetu, sababu ushuru utakuwa unatolewa na hiyo itakuwa inaendelea kutoa ushuru kwa serikali na ijenge masoko zingine.